Msikiti wa Jamia leo ulifungua milango yake kwa mamia wa Kenya na wageni katika hafla ya 8 ya kuwakaribisha watu wenye imani tofauti katika msikiti huo. Na kama ilivyo tamaduni, kabla ya kuingia msikitini, wanawake walijisitiri kama ilivyo katika mafundisho ya Kiislamu. Na wageni walipoingia ndani ya msikiti huo walipata fursa ya kutangamana na Waislamu hapa, kwa wale ambao ni mara ya kwanza kuingia msikitini.
The perception that is out there, it's so very restricted. Maybe I, from a different religion, cannot walk into a mosque or even maybe get close to a mosque, which is not what I've witnessed today.
What the Jamia Mosque today have decided to do, it's very important for the sake of our cohesion and for the sake of our togetherness as a nation. Because when Christians can work together, can learn and can know what Islam entails, that's better for our country cohesion and togetherness.
Maimamu kadhaa wakiongozwa na Sheikh Jamaludin Osman, kiongozi wa msikiti huo, nao pia walitangamana na wageni.
To our surprise, we get so many funny, funny questions from some of our visitors. And they're not funny, but they're relevant questions because it is something that they heard about outside there. Some of them will ask, hizo bunduki mnaficha wapi? Because they have heard about the terrorism, about the connection between terrorism and Islam.
To learn the different cultures in Islam, especially in the mosque, and why do they do certain things, bending, why do they remove their shoes when they're coming to pray, the different cultures inside here.
Kulingana na Sheikh Jamaludin Osman, lengo la hafla hii ni kujenga mshikamano na kuwaelewesha watu wa imani tofauti ufahamu wa dini ya Kiislamu na kuondoa dhana potovu kuhusu mafundisho ya dini ya Kiislamu.
We should also give an opportunity to people of other faiths to come and visit the mosque and understand more about their neighbors, their brothers and their fellow Kenyans, the religion that they follow. So it is a part of cohesion, and it's also a form of da'wah, so that people can learn more about Islam and from the horse's mouth.
Imamu hiyo aliwahimiza Wakenya kukumbatia umoja na kujitenga na migawanyiko.
This country is all ours, and we should try our best to make this place comfortable for everybody.
Hafla hiyo ilivutia wageni 1000.